Ah, vipi tena?
Huenda utakuwa umemuona bosi Ali pindi alipoamka labda.
Bado. Ila muda huu utakuwa ameshaenda kazini.
Sidhani. Kwa sababu gani unajua? Gari yake unajua bado iko chini parking pale. Na nimejaribu kumpigia simu, nimesikia simu yake ikiita chumbani.
Nahisi labda atakuwa mazoezi.
Hata kwa hilo pia sina uhakika. Maanake viatu vyake vya mazoezi viko pale pale bado.
Sasa hapo mimi sijui atakuwa ameenda wapi.
Nyanya kama unataka hizo nini matikiti. Tena kama hii hapa hii kwa ajili ya nani ile kaomba machungwa na nini. Sasa machungwa
Hapana, nilikuwa nataka nijue idadi, nitanichukua yote kwa bei ya jumla ndio.
yote 48,000 basi.
Ah, 48 au kama mwanangu, fanya 15.
Hayo hailipi bana.
Ah, basi fresh mwanangu. Next time ukikopa nyumbani kwangu nikakuelekeza kuja kuniletea pale basi.
Ah.
Ah, au sio?
Ah, kwa
Siku nyingine, au sio bro?
uchukui.
Siku nyingine.
Mwizi! Asante, asante, asante.
Kuwa makini sana, huku kuna wezi.
Asante, maana mshahara wangu wote uko humu.
No, uko sawa.
Asante sana, asante. Ah, sijui nikuite nani, maana mi naitwa Ali.
Tasma. Naitwa Tasma.
Tasma. Ah, inaweza ikaonekana ni vibaya, lakini naomba uniwie radhi. Naweza nikapata namba yako ya simu?
Mbona mapema hivyo? Anyway, kama unahitaji namba, sikai mbali na hapa. Nakaa pale kuna geti jeusi.
Ah, okay.
Ila unajua mimi nakushangaa sana. Kinachokufanya ukae roho juu ni nini? Maana bosi Ali mimi namjua. Yaani naomba uwe makini.
Hivyo ushamuona bosi Ali siku hizi za karibuni jinsi alivyo? Unajua tangu amepoteza mke wake hayupo sawa kabisa.
Kwani ndo mara ya kwanza kuwa hivyo?
Hata kama, lakini mara zote amekuwa akibeba simu pindi anapotoka.
Kwa hiyo unataka kuniambia ni upweke unamsumbua? Itakuwa ameataka mwenyewe. Kwani mimi si nipo hapa jamani? Au?
Shiriku, umeanza si ndio? Unaanza kunikosea heshima. Kwa hiyo unataka kuniambia unataka kunichanganya mimi na bosi, si ndio? Tena nakwambia kitu kimoja. Katika fikra zako naomba ufute upuuzi wako. Tusije tukagombana.
Baba Ali, hivi mume wangu, kwa nini unatufanyia hivi? Kila siku nakwambia nenda kazibe pale walipotoboa panya, mpaka panya waingie ndani kwa kweli eh? Juzi umesema kesho, jana umesema leo, leo naona najua hilo linapita.
Mke wangu, unajua jua ni kali sana. Ngoja lipungue, nitarekebisha.
Subutu. Na huo usomi wako wa utu uzima umwachie nani? Hivi mwanao Ali alikutumia pesa?
Mke wangu, unapenda pesa wewe kama Yuda. Hela gani? Sasa kutumia wewe jana.
Nani? Mimi? Lini? Aka hata hajanitumia pesa.
Mama Ali, Mama Ali, Mama Ali. Hivi unafikiri mimi siongee na mwanangu? Aliniambia kisha kutumia. Lakini toka jana ya kuangalia tu kimya na kutazama.
Alisema naweza kwako atakutumia leo.
Yaani wewe umeng'ang'ania kwangu tu basi. Lakini za kwako umezikalia kama tumbili alivyokalia mkia wake mke wangu. Si ndio?
Wewe mwanamume fedhuli wewe. Tena fedhuli, hivi umesahau kwamba cha kwangu mimi ni changu, lakini cha kwako ni cha kwetu. Umesahau hiyo desturi tuliojiwekea?
Basi mke wangu utajiju, kalia na usemi huo huo. Pesa anazonitumia Ali naziwekeza kwa ajili ya mahali, hata kuwa mke. Nadhani umeelewa. Sasa pesa zako hizo umenunua chakula sawa, hukununulia chakula sawa, nenda naye kala hivyo hivyo. Na ninajua humu ndani ukosa kula kwa muda siku moja tu unavyosharika. Utafikiri ubisi katika jiko. Na ukisha njaa kutwa moja tu hapa. Hapa kali kindani kuangalia kwanza. Maana kavu vikombe vya kahawa. Hivi wanawake wa tabia gani? Yaani cha kwao cha kwao, cha mwanamume cha kwao. Maana yake nini?
Kabwela. Kabwela.
Kabwela, unajua wazi kabisa muda huu unakuwa niko busy sana. Haya, nikusaidieje?
Niambie Aria, sasa hivi.
Una uhakika ulinipigia simu kunisalimu?
Ah, kwa nini sio hivyo sasa? Pole lakini kama nakusumbua.
Haya, mimi sijambo. Nikusaidieje?
Ah, nilikuwa nimekupigia
Nilijua tu.
Sio hivyo bwana. Nilikuwa nakusalimia pia.
Okay. Kama kuhusu bosi Ali hayupo. Na nilijua kabisa huwezi kunipigia simu kwa ajili ya kunijali kiasi hiko. Anapaswa kuulizwa kuhusu Ali ni mimi ama ni wewe?
Hapana. Kuna sehemu alitaka kunituma lakini nimeamka na sikumuona. Ila wacha tu nitamtafuta baadaye.
Kuna hilo au kuna jingine?
Ariana, natumai unakumbuka malengo yako. Kuwa na siku njema.
Mbona mnaacha geti wazi hapa hivi?
Kaka, mtu achane na mambo ya geti kwanza. Mbona uko hivyo?
Wewe ukiona nimerudi iko hivi, ujue niko fit, usijali. Poa.
Samahani, lakini naomba nikuulize kitu. Sio kwa ubaya lakini kaka, usielewane vibaya.
It's okay.
Kama ni nia yako ndo hii, mimi sioni ukifanikiwa hata kidogo. Mimi nashangaa tu unapata tabu. Wakati mimi kama ndako niko hapa. Wewe mimi nipe siku moja tu mwanangu, mimi nikuletee chombo hapa, nikuletee mtoto wa kishua mzuri anayeeleweka. Achana haya mambo kaka hivi.
Kabs, sikiliza. Unachofeli wewe ni kimoja. Mwanamke uzuri wake unajua sio ule muonekano wa nje, unaona? Kuna utu ndio uzuri wa mwanamke. Alafu kuna tofauti mkubwa mwanamke atakayenipenda hivi. Jamani, sukuma mikokoteni. Na mwanamke atakayenipenda nikiwa umu, kwenye magari, nyumba. Alafu leo sijanaweza kama ni mara ya mwisho au vipi?
Bora iwe mara ya mwisho.
Ngoja nikalale, nimechoka.
Mwanamume mgumu kama jiwe. Sijawahi kuona. Sasa kama wewe ukijifanya mjanja, mimi janja wewe.
Hello mzee, shikamoo.
Marahaba Ali, habari yako?
Ko sawa, mzima nashukuru. Sijui wewe unaendeleaje?
Mwanangu, silalamiki. Haya mengine ni ya uzee tu unaoniingilia.
So, kabisa kabisa.
Mama yako tu, yani hata simuelewi. Hela ulizomtumia juzi amezing'ang'ania. Yani hapa nyumbani hamna hata kitu. Lakini wala hatuki.
Sasa baba, mama si ndo yupo hivyo kila siku, inabidi umzoee tu.
Sibabaiki mwanangu, shida hazizoeleki.
Unajua kuna ule msemo anasema kipenda choro.
Lakini baba nakupa usia bure. Ali baba, nakupa usia bure. Kabla hujafunga pingu za maisha, nataka uangalie ni mwanamke gani unayemuoa. Wanawake wengine nyoka na majuto huwa ni mjukuu mwanangu.
Okay, mzee, mimi nakuelewa. Ile nilomtumia mama nilikuwa nimemwahidi. Na leo nilikuwa nimefikiria kwamba jioni jioni nikishatulia nadhani ilibidi nikutafute.
Wala usijipe tabu. Mimi siwezi kukosa namna. Haya ni majanga yangu tu, ila mwanangu nakusisitiza kitu kimoja, kwamba hili swala la kuwekeza, kwa hiyo timize lengo lako rasmi. Unajua mwanangu, natamani sana kukuolea, ila uwezo wangu mdogo. Nadhani kama unavyojua kwamba sasa hivi sina kitu.
Okay. Mi mzee bwana, haya mambo sioni kama ni vizuri kuzungumza, maana bado sijamsahau marehemu mke wangu Mariam.
Mwanangu tayari alishapotea, alishakufa. Kwa hiyo ninachotaka mwanangu, sasa hivi maisha yako yaendelee mbele.
Sawa mzee, naelewa, lakini mpaka sasa hivi kiukweli kabisa mzee wangu, bado sijaona mwanamke yoyote kama anaweza akampikwa au kumpita marehemu mke wangu Mariam.
Zidi kutafuta mwanangu, utampata tu. Wanawake wazuri wako wengi, waliotulia wako wengi, utampata tu. Nasikia Ali? Ali? Ali?
Good morning. Chiriku.
Eh?
Kuna tatizo
Ndio, taa jikoni imeungua.
ya hapa jikoni. Si ungemwambia Kabwela aweze kuweka vizuri. Kabwela! Kabs! Huyu.
Nakuja.
Chiriku anasema taa imeungua sijui hapo.
Ati nini? Ali unasema? Huo sasa utakuwa wazimu.
Sasa mimi na mambo haya ya umeme wapi na wapi? Mwisho siku nichezee chezee huko nipigwe shoti napoteza maisha hivi hivi ujue.
Mimi sijui bana. Wewe angalia kama unaweza ukabadilisha uweze kufanya huu mpango, sawa? Okay, ingia bana, mlango uko wazi hapo.
Ah.
Kabwela.
Siali mwenyewe.
Yes, kama
Kama Tupac vile. Bwana, leo inaonekana siku yako nzuri sana.
Yeah, yes, of course, bila shaka bwana. Unajua bana, furaha ya mtu inategemea akili, nafsi zikubali matokeo. Hapo ndo unakuwa umeanza furaha hapo.
Mimi nakubaliana na wewe lakini mimi nikuombe tu kitu kimoja. Uko tayari kudrop ofisini?
No. Sidhani kama nitaelekea huko. Kuna sehemu napitia, kuna shughuli naenda kuifanya. By the way, kuna documents Ariana alikuwa anazisubiri pale ofisini. Kwa hiyo ni vizuri kama ukizichukua ukampelekea.
Sawa. Hilo halina shida, hilo limeisha. Lakini inaonekana kama kwenye mingo zako hivi mambo yanaenda shwari.
Acha hizo bwana, hebu hakikisha unafunga mlango hapo. Sawa.
Sawa. Shiriki. Unajua muda mwingine huwa natamani sana hata kwenye hii nyumba tungekuwa tunaishi wawili tu, yani mimi na wewe. Kona hii imepita wewe, kona hii nimepita mimi.
Ndoto za mchana hizo. Hivi wewe unaota? Sasa endelea kuota hivyo hivyo. Au umeshakula vitu vyako?
Haijalishi hata nile nini, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli tu. Umeumbika mtoto. Mungu fundi.
Na mwaka huu utakula sana kwa macho. Yaani hapa kama huna hela, upati kitu.
Good morning, good morning people.
Morning. Oh. Boss, ujumbe ni muhimu sana, ni upeleke sasa hivi.
Yes. Nafikiri hivyo, yani uweze kufanyia kazi ndani ya muda huu, alafu ukirudi ndio endelee na shughuli zako.
Sawa.
Hivi mwanamke, niambie pesa hizo pesa kwa wapi?
Hivi wewe mzee una akili kweli? Wewe unakuja unanipigia kelele tu mimi hapa. Hebu niache bwana.
Tena usinitusi nakwambia mwanamke. Usinitusi. Kama pesa unazo umepewa, kwani usinunue chakula ndani?
Mimi nina kazi zangu hapa.
Hivi unataka kuniambia haya kukupa pesa wewe?
Haya, kwa hiyo kama alinipa unataka ni nadi? Ni nadi? Haya. Majirani!
Alikupa shilingi ngapi?
Nimekwambia pesa alizonipa hazikuhusu na matumizi yake hayakuhusu. Hebu endeleza mada nyingine. Bado unayo hiyo hiyo? Ah.
Unajua mwanamke unashangaza. Hivi toka umepewa hizo pesa, lini ulinunua kombe cha chai ndani?
Nishakwambia matumizi ya hizo pesa nayajua mwenyewe. Ninachokitumia nakijua mwenyewe na ninachotumia najua mwenyewe. Unanisumbua bwana.
Sasa nisikilize. Tukipungukiwa chakula chote humu ndani hamna haja kupiga tume pesa. Mwanamke mzima pesa unamaliza kwa sababu podozi bwana. Ili iwe nini?
Wewe ishia hapo hapo.
Mzee bibi yako aliyekuzalia baba yako na mama yako.
Mambo.
Oh. Ina maana mpaka leo bosi hajarudi nyumbani?
Bosi alitoka tu na alikuwa ameenda mazoezini. Amenituma hii nikuletee. Ameniambia yeye kwamba hana uhakika kama atafika au anaweza asifike kabisa.
Okay, haina shida. Nitaongea naye kwa simu.
Ariana, naona sasa hivi unaanza kujisahau.
Unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba hapo nyuma ulikuwa unanyenyekea sana, lakini sasa hivi nakuona kabisa unaota mbawa yani. Unatuna yani, unasahau kabisa nafasi yako.
Sikiliza Kabwela. Tena unikome. Kunitafutia kazi hapa bado haijaa sababu wewe kunipa kero.
Okay, sorry. Haina haja ya sisi kuzozana. Na ninajua majukumu yangu. Tafadhali naomba nifanye kazi ya watu.
Naona sasa hivi hadi umeamua kunifokea yani. Lakini yote tisa, nilikuwa nakukumbusha tu. Sijui ka mistake ukachukulia upole wangu kwa unyonge.
Unanitishia maisha?
Mimi sikutishii, na kujaribu kukukumbusha uweze kujua na kuona nafasi yako ni nini. Fikiria ambacho kimekuleta hapa.
Chiriku, are you okay?
Ndiyo, nipo sawa. Kiukweli ukiwaga hapa ndani akili yangu haifanyagi kazi. Nahisi kama nakuwa nimechanganyikiwa vile.
Kwa hiyo sasa inabidi mimi nihame hapa ili uache kuchanganyikiwa, si ndio?
Hapana, hapana. Yaani ukifanya hivyo ndo nahisi nitakuwa mgonjwa mahututi kabisa. Lakini sina maana mbaya. Namaanisha kwamba wewe ndo kazi yangu, wewe ndo nayekupikia. Ukiondoka sasa nitakuwa nampikia nani?
Yeah, I see. By the way, chai inapikwa vizuri sana. Nice. Nice tea.
Nafurahi sana kusikia hivyo. Nafurahi sana ukinisifia. Huwa unanipa moyo. Kwa sababu nipo hapa kwa sababu yako. Natakiwa nihakikishe unakula vizuri, unanenepa, unanawiri, unashiba vizuri na unavutia.
Sawa.
Wanasema mwanaume mwenye mke hawezi kuondoka nyumbani bila kula.
Lakini sio mke wangu.
Nafahamu, ila mimi ni mwanamke. Namaanisha kwamba kama nikiwa mke wako nitakuwa nimefaulu hivyo vyote.
Okay.
Samahani.
Sijali sana.
Samahani. Mungu wangu.
Chiriku, uko sawa huko? Eh?
Kwa hiyo uliongea na mwanao sio?
Ndio tumeongea, kuna tatizo?
Uliongea naye kuhusu nini?
Mwanamke una vituko wewe. Unataka kujua nilichoongea mimi na mwanangu tena wa kiume? Hayakuhusu. Si wewe ulipewa pesa na ukanyamaza. Sasa na haya yaache hivi hayakuhusu.
Hivyo utabadilika lini? Tangia nianze kukujua hujawahi kuwa mwema na wala hujawahi kuwa na utu. Hivi kwa nini huwezi kuniacha niishi na maisha yangu kwa amani? Yaani umekuwa mtu kunipimia hewa.
Kwa hiyo mimi unataka kuniambia leo hii nimekuwa mbaya kwako?
Haujawahi kuwa mwema kwangu hata siku moja. Hivi unakumbuka nilipotoka chuoni? Nilikuta umeuza nyumba. Vilabu vyote walikutambua. Haizidi ya utoshi walikuwa wanakuita mponda mali. Wako wapi sasa hivi?
Ariana bwana, sikiza nikwambie kitu. Mimi sijaja hapa kwa ajili ya kukumbushwa mambo ya zamani.
Inawezekana nikukumbusha mambo ya zamani unaweza kumakinika. Yaani hata karo ya shule ilikushinda. Tena mshukuru sana Mungu kuwa na rafiki kama Ali. Lakini sasa hivi ungekuwa mafyata kwa hiyo miadarati yako.
Hey. Au ulikutana na yule kamishna pale? Kwa hiyo kumbe unamjua yule kamishna. I say VAT zinapanda, yani bidhaa unashindwa kuelewa kabisa I say. Niko mjini. Yes. Niko mjini kabisa. Sawa, sawa. Sawa, nitakupigia simu. Asante, asante. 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 Haya, haya, haya. Sawa, sawa.
Vipi baba?
Sawa, karibu.
Asante. Naona afanya hivi unaumwa?
Maumivu tu ya mazoezi.
Ungekunywa dawa za maumivu.
Yeah.
Vipi nyumbani kwema?
Kwema.
Unaona sasa hata mwenyewe huna uhakika kama nyumbani kwema au la. Unajua upweke utakumaliza mwanangu.
Mzee wangu, mimi nakuheshimu na tumeshaongea mara nyingi sana hili swala. Na mimi nishakwambia msimamo wangu.
Unajua mwanangu, sio kama mimi nakushurutisha uoe. Ila naona Kuna mabadiliko fulani. Mimi kama babako. Alafu hata sikumbuki mara mwisho wewe tabasamu lini. Ngoja nikupe siri mwanangu. Unajua zawadi kubwa alitupa Mungu sisi wanaume ni mwanamke. Yaani mwanamume hawezi kukamilika kama ana mwanamke. Asikudanganye mtu. Ona mfano hata Adamu miongoni mwa viumbe vya Mwenyezi Mungu, aletewa Hawa. Hivyo jambo hilo utafakari mwanangu siku zote hizo.
Ah, mzee wangu. Ile amana ile tuliongea hii hapa.
Hii na mama yako au?
Kama tulivyoongea wewe mwenyewe. Nakumbuka.
Peke yangu.
Yes.
Sawa. Unajua mwana,
Mambo gani sasa ya Chiriku? Unajitia aibu bure. Lazima ufahamu nafasi yako ndani ya hii nyumba. Lakini hata kijakazi si anao moyo wa kupenda, au vipi? Kweli hakuna kisichodumu isipokuwa mabadiliko. Pengine tukitia bidii kijakazi huenda akawa mwenye nyumba.
Mambo vipi kichuna? Naona umenimisi, sio?
Hebu niondokea.
Taratibu mabuba. Kitu kidogo tu unanuna. Kweli. Yaani nimetoka kidogo tu huku nyuma ushavunja vunja kila kitu.
Naomba uondoke. Nahitaji kupika hapo.
Kwani mimi ndo nimekalia hilo jiko unataka kupikia? Kwa hiyo Chiriku angekuwa bosi wako hali ungekuwa unamfukuza kama ambavyo unanifukuza mimi au Madera angekuwa anakudondoka tu.
Kwa hilo ndo linalokutoa roho wewe. Tena na ndo yangedondoka sana. Na kwa nini asidondoke kati ya ndo bosi na ndo mkuu hapa ndani? Yaani ndo kusema inakukera eh? Na itakukera sana. Kabwela, sikiliza nikwambie. Kilichotokea kati yangu mimi na wewe ilikuwa ni bahati mbaya. Na usije kutarajia tena kama itakuja kurudia.
Mzee wangu, yote uliongea sio kama ni mageni kwangu na nayaelewa vizuri tena kwa ufasaha, na of course hata mimi mwenyewe nitamani sana sana ningekuwa nimeshaenda kwenye hatua inayofuata na hatimaye atakuoa tena. Na kama ukiangalia vizuri mzee, ili si swala tu la kuoa, ni swala ninaoa nani, hata awe na kitabia haswa, awe na maadili, awe anamkaribia marehemu mke wangu.
naelewa. Lakini mwanangu, fahamu kuwa siku zote maisha yanaenda mbele, hayarudi nyuma. Na hakika hata mahali ya Mungu aliko na hakika uko aliko yuko radhi kwamba maisha yako yaendelee.
Lakini tambua kwamba sio wewe peke yako mwanangu. Hata sisi tunatamani kuwa na jukuu watuvute vute mashavu mwanangu.
Se.
Baba, mimi naitwa babu kwa jukuu wa rafiki zangu.
Sawa mzee wangu, nimekuelewa.
Ila yote kwa yote baba. Fungu usimwambie mamako kwamba umenipa shilingi hizi. Mwambie nipa shilingi 5,000 tu baba.
Hiyo kati yetu ninayo.
Sawa. Maana mamako anapenda hela wewe.
Kwa hiyo hivyo ni kwamba nimesimama hapa au unafanya makusudi?
Hivi wewe kilichokusimamisha hapo ni kitu gani? Unanisimamia mimi kama mkeo au si hauna kazi za kufanya? Sasa nitakuonyesha.
Hivyo unajua kwamba unajidai kama unanichukia, alafu kumbe moyo wako unanipenda kidesign.
Mimi nikutake wewe? Nahisi una kichaa wewe.
Utafanya nini?
Yaani wewe nitakuchinja, nitakutwanga, nitakuponda ponda kama uji. Alafu ndio utajua kwamba mimi nimelelewa kijijini. Afu Kabwela, kama umemisi babu yako wa kule kuzimu, niguse. Endelea kuongea upumbavu wako. Yaani nitakufanya kitu ambacho hujawahi kufanya kwenye maisha yako. Niguse. Jaribu tu hata kidogo.
Okay. Karibu AK Movers kwa usafirishaji bora bidhaa yako. Asante.
Hello.
Hello.
Hapa.
Salama.
Okay. Kuna lote?
I think hakuna.
Good. Basi mimi niko ofisini mwangu. Karibu. Ariana, karibu.
Sorry, kama uko busy naweza.
No, hamna, hapana, sijali. Karibu.
Okay. Faili ameleta Kabwela leo. Inahitajika saini yako ili niweze kuwatumia pesa waweze kupeleka mzigo. Uko sawa? Sorry, can I help? Relax. The last time kwenda spa ni lini?
No, sikumbuki lini, lakini huwa siendi kwenye hivyo vibanda.
Unahitaji mwanamke ambaye anakujali kuanzia ofisini mpaka nyumbani.
Unamng'ang'ana kama kinyago. Unajua wanawake siku hizi hawana heshima kabisa na mwenzao. Hebu nipishe mkae. Ya sawa hii.
Umetoka wapi?
Ndio shukrani zako hizo, ndio.
Kwani ulivyoondoka uliniaga? Usinifanye mimi ndo mkosaji.
Hebu fanya nidhamu. Kichwa nani ndani ya nyumba hii?
Haya, isiwe kesi. Kwani umetoka wapi? Na hizo hela za kununua hivyo vitu umepata wapi? Kwani pensheni yenu ishatoka?
Aha. Wewe ulifikiria atakupa pesa wewe? Kanipa mimi sasa pesa. Na afadhali sababu nimenunua chakula.
Wajibu wake kukupa wewe, si ndo babake. Sasa ulitaka ununue nini? Ununue meli, ununue ndege au ununue gari? Au baiskeli?
Utaiona paa leo. Na wazo wake kama kawaida kuoa tu basi, hana wazo lingine.
Unasemaje?
Habari ndio hiyo. Utake ataoa, hukutaka ataoa. Sasa hiyo jeuri yako sijui itaisha wapi. Ataoa tu. Atake, utake, usitake, ataoa. La sana.
Hizi hapa. Hakikisha mteja basi anakuwa anapata mzigo wake kwa muda mwafaka, sawa? Ariana, I'm sorry. Najua unaweza ukawa unahisi na kuchukulia vibaya, lakini wanawake wengi wamekuwa wakitake advantage.
Kwa kuibia mali yako. Al, usinifananishe mimi na wanawake wengine. I'm not a gold digger. Ninachohitaji kwako ni furaha yako tu.
Yeah, naelewa.
Unahitaji mwanamke anayekupenda, kukuelewa na kukuheshimu pia.
Ariana, mimi naheshimu sana mchango wako hapa ofisini, na kiukweli kabisa sitaki kuchanganya kazi na mapenzi. Karibu, karibu.
Nani tena? Taratibu basi. Taratibu basi, mlango hiyo sasa utauvunja sasa. Naomba uwe polisi. Basi hivyo. Unita.
Utanifanya nini? Nakuuliza utanifanya nini? Huna unachokifanya hapa. Kazi yako kujikalia tu. Kupe mkubwa wewe, kazi yako kunyonya wengine. Tumbo tumbo. Hakuna mnachokifanya. Kazi ni kula pesa za mwanangu, mnajaza matumbo afu mnakwenda chooni kujaza vyoo, si ndio? Hivi nawauliza nyinyi wawili, ni nini mnachokifanya hapa? Hamna mnachokifanya, kutwa kucha kujikalia tu. Hata mtu akigonga hodi huku mnashindwa kukimbia kwenda kumfungulia.
Hebu nipishe mimi. Ali! Ali! Unamwangalia nani? Unamwangalia nani hivyo na kuuliza wewe? Alafu wewe Kiridi, mimi napita hapa naita Ali Ali, unaniangalia tu nakwenda narudi. Kumbe Ali hayupo. Kwa nini hukuniambia?
Mama, lakini hujatuuliza, sasa mimi ningejuaje?
Tena shika adabu yako ukome uishi hapo hapo. Hey, mimi ni mama yako. Ili tumbo langu haliwezi kutoa takataka kama wewe. Sasa niwaulize, ni nani aliyefanya usafi kule chumbani kwa mwanangu?
Ni mimi hapa ma. Ni mimi hapa mama, nimefanya usafi nyumba nzima. Huyu bwege amekaa tu hapa, hana kazi yoyote.
Wewe. Huo mchezo unaoanza unaotaka kuufanya, ishia hapo hapo, tena ukome. Hebu nipishe mimi.
Sidhani kama niko tayari kumuoa mwanamke mwingine. Najua huko ulipo labda ungefurahi kuniona nikiendelea na maisha yangu kama asemavyo mzee, lakini nitamtoa wapi mke kama wewe? Pengine Ariana anasema kweli, ni mrembo, mcheshi, ananijali, lakini kwa nini sijawahi kumfikiria? Umri unapita, nitahitaji mrithi, mtoto wangu, mjukuu kwa wazazi wangu, lakini nimuoe nani? Hello. Hello. Mbona ujibu? Hello. Tasma? Hello? Can't be her. Haiwezi kuwa Tasma. Tasma? Haiwezekani kuwa ni yeye, maana sikumbuki kumpa namba yangu. Kuna uwezekano kuwa huyu ni huyu anaitwa Jofani.
Yaani hata kama utajiinamia hapo chini kama kobe, lakini uzuri ni kwamba kila mtu ameshajua mipango yako yote.
Kabwela, naomba tusianzane.
Zure ameingia hapa ndani dakika moja tu na ameshagundua kwamba wewe unajipendekeza kwa mwanae Ali. Sasa kitu ambacho ukijui, labda nakwambia, Ali ni matayo na wewe ni mizizi. Wapi na wapi hivyo vitu vikaenda sawa.
Si afadhali hata ujipendekeze kwangu, mambo yatakuwa sawa.
Nijipendekeze kwako? Mimi nijipendekeze kwako? Akati wewe mwenyewe unajipendekeza kwa mwanamume mwenzio. Akulishe, akuvishe. Basi akuoe tujue moja.
Na kutoka tu. Kwa hiyo umeamua umeanza kunitusi. Sio?
Ah, mkuki kwa nguruwe eh?
Unajua wewe uelewi urafiki wangu kati yangu mimi na Ali. Hujui tumetoka wapi, unaropoka tu.
Haya sawa, niambie. Mmetokea Mbagala au Tandale? Wapi mmetokea?
Nakusikitikia sana kwa sababu uelewi. Laiti kama isingekuwa urafiki wangu mimi na Ali, hata hizo pesa ambazo unamuona nazo hizo asingekuwa nazo.
Nyoo. Mama alishasema wewe ni kupe tu na hilo halibadiliki. Cheka. Si ulikuwa unacheka? Wewe si mwanaume? Cheka sasa hivi.
Neno wewe.
Mwanaume suruali tu.
Oh. Mama jamani. Mimi sioni haja ya kugombana na kila mtu.
Sasa kwa nini tukitaka kukuona lazima aombwe yeye ruhusa? Yeye ni nani katika hiyo ofisi?
Ariana ni sekretari wetu hapa ofisini. Na hicho anachokifanya ndio shughuli yake. Wewe hujui.
Hata nikimfahamu nimpeleke wapi?
Okay, sawa, acha haya. Niambie kilichokuleta.
Hivi Ali mwanangu, ina maana mimi siku hizi sio mamako? Nakuuliza,
Kwa nini mama?
unawezaje kupanga mipango ya harusi usinishirikishe? Ina maana unamthamini sana babako kuliko mimi. Hivi zile hela ulizompa babako ni kwa ajili ya mahari yako ama ni kwa ajili ya matumizi? Na unataka kuoa unakimbilia wapi? Haraka ya nini?
Mihi nilikuwa nikidhani labda hata nyie mnahitaji wajukuu. Alafu kama unavyonijua mimi mwanao, yani sio mtu wa kutangatanga.
Maskini mkwe wangu, yaani mkeo baba mwanangu, mkeo toka ameondoka hata mwaka bado unakimbilia kuoa, unataka kumtoa moyoni kweli kweli mwanangu Ali?
Sio mwaka, ni takriban miaka 2. Kiukweli yani sijatilia nia ya kumsahau marehemu mpenzi wangu, mke wangu. Natumai hata huko alipo yuko radhi kwa hili.
Hayuko radhi kama nilivyokuwa siko radhi mimi mama yako. Na huo mpango wako wa kuharakia kuoa utulie hapo hapo. Hutooa mpaka nikutafutie mke anayekufaa.
Samahani mama, naomba uniwie radhi. Sikuwa najua kama ni mama yake na bosi Ali.
Ofisi yenu haina hata kikombe cha chai kwa mgeni. Unanicheka?
Hapana mama, tumeishiwa na viungo vya chai,
Sasa wewe mimi ananihusu nini?
lakini nilikuwa na wazo. Kwa nini tusiende kwenye hoteli hapa karibu na ofisini kwetu? Kuna hoteli wanapika chakula kizuri sana. Hata mimi nasikia kiu.